Pesa matumizi. Yule mtu wako na kazi gumu sana ni kaka yangu mbunge wa Molo ambaye ni chairman wetu wa kamati inaitwa finance, kwa sababu lazima ang'ang'ane apate pesa, akileta kwa meza ndio kazi yangu inaanza. Na mimi nataka nihakikishie Wakenya hivi, kwa bunge yetu hakuna report imeletwa na kamati ya finance. Bado wanachukua maoni ya wadosi wetu ambao wadosi wetu ni wananchi wa Kenya. Na Mkenya yeyote ako na haki ya kusikizwa katika finance bill. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu sana, mtu yote ako na maoni ni vizuri tupeane kwa kamati ya finance. Hii mambo yote imependekezwa kwa saa hizi ni mapendekezo, sio ati kuna bill saa hizi inaitwa finance bill. Hiyo tunaanza kuijadilia pale bunge, kamati ya finance wakimaliza kazi ya kuchukua maoni kwa wadosi wetu ambao ni wananchi wa Kenya. Na sisi tukiongozwa na rais wetu His Excellency Dr. William Ruto, hata Deputy President na sisi wengine wote, sisi we are servants of the people of Kenya. Nchi ya Kenya sio ya sisi viongozi. Nchi ya Kenya ni ya wadosi wetu ambao ni nyinyi, sisi wote wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo kama kuna mapendekezo wa Kenya watasema katika hiyo mjadala ya finance, kazi yetu kama viongozi ni kuyasikiza vile wasema Wakenya wanasema, tuwaeleze kwa nini tunafanya yale tumepropose. Wakenya wakisema hapana, wachaneni na hii, mchukue hii, nataka nihakikishie Wakenya tutasikiza maoni yao yote. Tunasikizana? Kama iko kodi Wakenya watasema hii subiri, sisi kama viongozi kazi yetu ni kutii. Lakini Wakenya wote ni vizuri tuwaeleze, katika ile kodi Kenya inachukua ya matumizi, katika shilingi 100 inachukuliwa kama kodi, shilingi 61 inaenda kwa kulipa madeni, inaachwa shilingi 39 kwa kuleta maendeleo kwa Wakenya. Na ndio maana saa zingine mnaona lazima tujikaze kama nchi, tutafute hela, tulipe wale tulikopa kitambo, na ndio maana tuendelee na kujitoa kwa minyororo ya madeni. Lakini ile kitu nataka Wakenya wasikize vizuri kwa unyenyekevu. The Kenyan people are the owners of our country. And there is a debate around the finance bill. There is no report yet in parliament in regards to the finance bill. My brother, Honorable Kimani Kuria, and the entire committee is busy collecting all the opinions of the people of Kenya. I want to assure all our bosses who are the people of Kenya that your opinion is very important in the entire debate. It is important that we give our opinions in that committee. And as leaders, we are going to respect the opinions of all the Kenyan people. If the Kenyan people tell us, muende hivi, wachaneni na hii, chukueni ile, muachane na hii, sisi tutatii wa Kenya. But also to clarify that there is no leader who has any goal of punishing the people that you are leading. Ni vile uchumi ya Kenya hapo awali tulichukua madeni ikazidi. Katika ile kodi tunaokota shilingi 100, 61 shillings is going into debt repayments. Na kwa hivyo nchi ya Kenya inajaribu kutafuta stability. Na stability ya kwanza ni kujiwezesha kulipa madeni, na ndio tuweze kutumikia Wakenya na kuwapatia service ambayo inafaa kwa Wakenya wote. Na hayo mengi, mimi nashukuru sana. Na mimi nauliza Wakenya wote hapa venye nimekuja hapa Lungalunga, iko watu nikiongea lugha yangu ya mama wanaelewa. Hata mkubwa yetu ya serikali hapa ni mtu ya lugha yangu ya mama. Mimi nimekuwa kwa akina Lote kule West Pokot.
Iko watu ya kwenye mimi nimetoka. Nimeenda Busia. Iko watu ya kwenye mimi nimetoka. Hata juzi nimekuwa Mandera, nikapata Mandera iko na watu 11,000 wametoka kwenye mimi natoka. Mimi nataka niseme hivi, Wakenya already tumejua kukaa kwa amani na kwa pamoja. Hakuna haja ya sisi viongozi turudi tena tugawanye Wakenya. Wakenya wanataka wakae kwa pamoja. Wakenya hawajui ukabila. Ukabila ni sisi kama viongozi tunaleta. Nauliza kwa heshima, let us celebrate a one united Kenya. Wakati Wakenya wanakaa kwa pamoja, manufaa yote ni kwa Wakenya na nchi yetu ya Kenya. Na mimi ndio nauliza kwa unyenyekevu kama kiongozi mchanga. Na hayo mengi, mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.